Korosho, zao la biashara linalotegemewa sana na wakulima katika mikoa ya Pwani na Kusini mwa Tanzania, licha ya kwamba baadhi ya mikoa mingine pia imeanza kuzalisha. Hali ya uzalishaji wa korosho msimu huu imekuwa nzuri, ikielezwa kuchangiwa na mwamko wa wakulima katika uongezaji wa mashamba yao, hali nzuri ya soko katika msimu uliopita iliyokuwa kwa wastani wa shilingi 3500 kwa kilo na upatikanaji wa dawa. Tofauti na zamani, sasa korosho inauzwa kwa minada, zinakusanywa kutoka kwa wakulima na kupelekwa kwenye maghala ya vyama vikuu ambako hupangwa kwenye madaraja kulingana na ubora. Zaidi ya tani 250,000 za korosho huzalishwa kila mwaka hapa nchini, huku kwa msimu wa mwaka 2017-2018 pekee tayari tani 285,000 zimekwisha zalishwa mpaka sasa, huku uzalishaji ukitarajiwa kuongezeka na kufikia tani 300,000.
Kuna ongezeko kubwa sana kwa msimu wa 2017-18. Na hii imetokana na ile wakulima wengi walipata pembejeo bure. Kwa hiyo hiyo imeongeza motisha kwa wakulima, hata wale ambao mashamba yao walikuwa wameacha waliyarudia kuyapalilia na kutafuta dawa ambayo serikali ilitoa ruzuku ya kuweza kupulizia mikorosho mingi, na ndio maana mazao yamekuwa mengi.
Korosho ambayo ni miongoni mwa mazao yanayoingizia fedha nyingi kwa taifa imekuwa ikiuzwa kwa wingi katika nchi za India na Vietnam, huku kiasi kidogo kikiuzwa katika soko la ndani. Mbali na uzalishaji unaoongezeka kila mwaka, ni 5% tu ya korosho inayozalishwa hapa nchini ndio inabanguliwa hapa hapa nchini, huku 95% iliyobaki ikiuzwa kama korosho ghafi, hali ambayo inachangiwa na uchache wa viwanda vya kubangua korosho.
Msumbiji kuna viwanda, asilimia 45 mpaka 50 ya korosho ya Msumbiji inabanguliwa Msumbiji. Sisi asilimia inayobanguliwa hapa nchini 5. Yako mazungumzo kwamba sisi mnada wetu bei kubwa kuliko Msumbiji, si ndio? Je, manufaa ya kubangulia ndani tumeyapima tukayalinganisha na manufaa ya bei kuwa kubwa kuliko Msumbiji kwenye mnada?
Bei ya korosho imefikia shilingi 4100 kwa kilo msimu huu, hali inayowapa furaha wakulima, huku mfumo wa stakabadhi ghalani na ununuzi kupitia mnadani ukidaiwa kumnufaisha mkulima.
Ila baada ya serikali kuangalia, kwa sababu wakati ule soko huria ilikuwa serikali haina mamlaka ya kuingilia kwenye masoko ya mazao. Kwa hiyo wakapeleka swala hilo bungeni na hatimaye ukaja mfumo wa stakabadhi ghalani ambao umetusaidia sisi mpaka hivi leo kuonekana tunakuwa rasilimali watu na rasilimali mali.
Mfumo wa malipo kwa sasa unamtaka mkulima wa korosho kuwa na akaunti ambayo fedha zake za malipo zitaingizwa mara baada ya utaratibu kukamilika kutoka kwenye akaunti za vyama vya msingi ambavyo ndio vinaandaa malipo kuwalipa wakulima wa chama husika. Tunda pekee linalotokana na mkorosho, yaani bibo, limesahaulika kabisa katika kutumika kibiashara, licha ya kwamba linaweza kutumika katika kuzalisha bidhaa mbalimbali ikiwemo vinywaji. Hujachelewa. Unaweza kulitumia bibo kama fursa ya kukupatia furusi. Ubunifu wako tu ndio unahitajika. Hadi wiki ijayo katika makala ya Furusi, mimi ni Fatma Almasi Nyangasa.
Naam, makala ya Furusi kule kusini, bibo lile linatengenezwa pombe moja inaitwa Nipa. Kinywa tu hiyo vizuri, kutoka nje ntiti, kuingia ndani ntiti.